Naitwa Zablon Majaliwa Osima, ni afisa lishe wa halmashauri ya mji wa Korogwe. Mbele yenu tuna kitu kinachoitwa food pyramid. Ni aina mojawapo ya muundo ambao unaelezea umuhimu wa chakula kulingana na mahitaji ya mwili, pia kulingana na umri wa mtu alionao. Hivyo basi maelezo yake yako hivi. Ukiangalia katika huu upande wa chini ni mkubwa ukilinganisha na upande wa juu. Kadiri unavotoka chini kwenda juu, ukubwa unaenda unapungua. Kwa maana hiyo, chini tunasema ni mboga mboga na matunda. Mboga mboga na matunda ni muhimu sana kwa mwili wa binadamu. Ni aina ya chakula ambacho kikila kwa wingi huwezi ukapata madhara yoyote bali faida, kwa maana ifuatayo. Kazi ya mboga mboga na matunda, utapata madini pamoja na vitamini ambavyo kazi yake kubwa ni kuimarisha kinga ya mwili. Hivyo basi kundi linalofuata ukiangalia ni vyakula ambavyo tunasema ni vyakula vya wanga ambavyo vinaweza ukavipata katika mizizi, lakini pia katika nafaka. Hapo ukiangalia kuna mchele, lakini pia kuna mahindi, kuna ngano. Huna uwezo wa kupata mahindi, una uwezo wa kupata mchele. Kwenye eneo unaloishi unakuta sio nafaka zote ambazo zina uwezo wa kupatikana. Una uwezo wa kupata mchele lakini mahindi huwezi. Kinachopatikana kwenye mchele utakipata kwenye mahindi. Kinachopatikana pia kwenye mchele utakipata kwenye ulezi. Vyote ni vyakula vya wanga, utapata pia kwenye mtama. Kazi yake kubwa ni kuupa mwili nguvu. Lakini pia tuna kundi la tatu ambalo ukiangalia kwenye food pyramid ya kwetu tumeligawanya katika makundi, katika sehemu kubwa mbili. Ni vyakula vya protini ambavyo kuna protini inayopatikana katika mimea, lakini pia protini hiyo hiyo ina uwezo wa kupatikana katika wanyama. Ukiangalia katika wanyama una uwezo wa kupata mayai, una uwezo wa kupata maziwa, una uwezo wa kupata nyama yenyewe, samaki, dagaa, vyote hivyo ni protini inapatikana katika wanyama. Na kazi kubwa ya protini ni kuujenga mwili. Hivyo katika mimea utaona tuna soya pale, tuna soya lishe, lakini pia tuna maharage, na hivyo tunasema ni vyanzo vya protini katika mimea, na kazi kubwa ni kwa ajili ya kuujenga mwili. Na mimea yote ambayo ni jamii ya mikunde ina uwezo wa kuzalisha protini. Lakini pia kundi letu la mwisho kwa hapa juu ukiangalia ni vyakula ambavyo tumeviweka katika udogo, ukiangalia na chini. Hapa tunaonesha ni udogo kabisa na kwa uchache. Kwa maana ya kuweka katika uchache huu ni kwamba ni vyakula ambavyo vinahitajika kwa kiwango kidogo kwenye mwili wa binadamu, kana kwamba vitakapozidi kwenye mwili wa binadamu vinaweza vikakupelekea wewe kupata shida. Na ukiangalia hapa kuna sukari, lakini pia kuna chumvi, kuna mafuta. Mafuta yanapozidi kwenye mwili wa binadamu sio mazuri, yatakupelekea wewe kupata matatizo, especially ni katika mfumo mzima wa mzunguko wa damu. Unaweza ukapata shinikizo la damu au wengine wanaita pressure. Lakini pia kuna sukari. Matumizi ya sukari kupita kiasi yana shida. Sukari inapozidi kupita kiasi mwilini, unaipa kazi ogani inayoitwa kongosho kwa ajili ya kuzalisha kiwango kikubwa cha insulini ili kuweza kubalansi kiwango cha sukari katika mwili wako. Na hivyo kama kongosho inazalisha kiwango kikubwa cha insulini mara kwa mara kutokana na wingi wako wa kula sukari, kongosho linawahi kuchoka, linachoka mapema. Hivyo litakapochoka mapema kongosho, itafikia hatua kiwango cha sukari kitakachokuwa kinaingia ni kikubwa, lakini kiwango cha insulini kutokana na kuchoka kwa kongosho inafeli kuzalisha kiwango cha kutosha cha insulini kubalansi sukari ya kwako ambayo inaingia. Hivyo utajikuta unapata matatizo ya kiwango cha sukari kuzidi katika mwili wako. Lakini pia tuna kitu kingine kinachoitwa chumvi. Chumvi hii matumizi yake yanapokuwa ni makubwa kupita kiasi kwenye mwili inapelekea shida pia upande huo huo wa kupata shinikizo la damu au pressure. Sio kitu kizuri kuzidi katika mwili. Kwa hiyo katika umuhimu huo tunatakiwa tuhakikishe katika milo yetu ya kila siku tunapata balance diet, nikimaanisha mlo kamili. Ni mlo ambao una virutubisho vyote muhimu vya chakula katika uwiano ulio sawia kabisa, ikiwa ni pamoja na kuhakikisha tunakula mboga za majani kwa wingi na matunda ili kuzidi kuimarisha kinga ya miili yetu. Mbele yenu pia tuna product ambayo ni unga wa mbegu za maboga.
Unga huu wa mbegu za maboga ni mzuri kwa wale ambao wanataka kuutumia, kutokana na kwamba umeshalainishwa na kuweka katika hali hii ya unga au powder form, unaweza ukatumia kuchanganya katika uji, ukapikiwa katika uji, una faida nyingi. Lakini pia tuna mbegu ziko pale, unaweza ukazikaanga ukawa unazila kama karanga, pia nazo zina faida nzuri. Kwa hiyo faida za mbegu za maboga ni nyingi, lakini baadhi ya faida hizo tunasema mbegu ya maboga kwa wingi sana ina madini ya zinki, ambayo kazi ya madini ya zinki ni kuimarisha pia kinga ya mwili. Zinki inaimarisha sana kinga ya mwili. Kinga ya mwili wako inakuwa imara zaidi pale inapokuwa inakutana na kupata madini ya zinki. Lakini pia tuna faida nyingine kwenye mbegu hizi za maboga, zinasaidia katika wound healing. Inamaanisha kinga yako ya mwili inapokuwa iko vizuri, unapopata kidonda kinapona kwa uharaka zaidi kwa sababu ya mbegu za maboga na hii madini ya zinki. Lakini pia mbegu za maboga kwenye hapo hapo kwenye madini ya zinki yana umuhimu mkubwa tena kwenye mwili wa binadamu, especially ni kwa wanaume, yanasaidia sana kuboost hii tunasema ni reproductive hormone ambayo inaitwa testosterone hormone kwa mwanaume. Ina boost, itazalishwa kwa wingi, lakini pia mwanaume anakuwa ana ubora unaoeleweka. Lakini pia zinki inasaidia katika maturation na production ya sperm. Mbegu za kiume za mwanaume zitazalishwa zenye ubora, lakini pia zina nguvu na zina afya na zinakuwa ni productive kwa sababu ya madini haya ya zinki. Lakini pia madini ya zinki yana uwezo mkubwa sana wa kuproduce tunasema ni vichocheo serotonin ambavyo vinasaidia katika usingizi. Vichocheo hivi kwenye mbegu za maboga vina uwezo mkubwa sana wa kuproduce tryptophan, ambayo tryptophan itakwenda kuzalisha serotonin kwa ajili ya vichocheo vya kuweka hali ya usingizi kuwa sawa. Kwa hiyo pia inasaidia katika usingizi, lakini pia mbegu hii ya maboga inasaidia ukiangalia katika saratani, lakini pia afya ya macho, afya ya mishipa na kuweka hali ya mwili sawa kwa upande wa mawazo. Ni product ambayo ni nzuri. Kwa hiyo kama unakuwa hauna uwezo wa kuitumia kama karanga ikiwa imekaangwa, tunashauri kupata product hii ambayo inapatikana pote kwenye masupermarket. Ukienda ulizia mbegu za maboga, unga wa mbegu za maboga utaupata, utakuwa umesagwa na vile vile utakuwa ni mzuri wewe kuchanganya kwenye uji na kukuwezesha kupata lishe yako iliyo bora. Nikiwa kama afisa lishe na mtaalamu wa lishe, ninawashauri sana wananchi wa Mafia kuhusiana na swala zima la lishe. Unachotakiwa kufahamu ni kwamba lishe bora ndiyo msingi wa maisha ya binadamu yoyote yule. Unapokula vizuri kuanzia ukiwa mtoto mpaka unakuwa, afya yako inakuwa bora. Na lishe bora haianzii tu unapozaliwa. Lishe bora inaanzia toka kipindi mimba inatungwa mpaka mtoto anazaliwa, mpaka mtoto anakuwa, mtoto anafikia umri wa makamu mzuri, mpaka anapokuja kuzeeka. Tunahitaji lishe, lakini huwezi ukakua hivyo vizuri na kujikinga na magonjwa na kukua na mwili mzuri kama hauna lishe bora. Kwa hivyo lishe bora ni msingi wa maisha ya binadamu yoyote.